Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Ipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Amen, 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 amen.
Amen, amina. Amen, amina. Makofi kwa Yesu. Amen, amen. Mwambie Bwana kupandisha kwa imani ulionayo. Bwana kupandisha viwango vya juu. Amen. Amina. Usikubali ukabaki kama ulivyo. Amina. Kwa hiyo hiyo imani yako mwambie Mungu nipandishe niwe viwango vya juu. Amina. Mbarikiwe sana. Ni wakati mwingine tunakwenda kuimba nyimbo za sifa. Cheza kama utacheza tena. Leo ni usiku yako ya kucheza. Leo ni siku yako ya kumwimbia Mungu. Amina. Amen. Kuna wengine wako mahospitalini, wengine ni wagonjwa wamelala ndani, wanatamani angekuwa kama mzima kama wewe, yaani angesimama akamsifu Mungu, lakini wewe umepewa hiyo neema. Hebu mchezee Bwana. Amina, maana Mungu anapenda sifa. Amina. Cheza, cheza kwa Yesu. Amen. Yes. Amen. Cheza kwa Yesu. Yes. Hey. Amen. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Amen. Yes. Hey. Yote alimaliza, pale Kalvari. Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Yes, hey. Cheza kwa Yesu. Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, pale Kalvari. Hey, yote alimaliza. Oh, ushindi tuliupata, tuliupata, ushindi tuliupata pale Kalvari. Amen. Le, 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 le. Cheza kwa Yesu. Hey. Oh, ushindi tuliupata, tuliupata, ushindi tuliupata pale Kalvari. Amen. Le, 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 le. Yote alimaliza pale Kalvari. Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Yes, hey. Cheza kwa Yesu. Hey. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Hey. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Le, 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 le. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Yes. Hey. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Yes. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa.
Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Twende tukamtukuze Mungu kwa viwango.
Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Alimaliza yote Kalvari. Weka makofi na vigelegele kwa
Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu. Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu. Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu. Oh, ni mimi na wewe tumawakili wa Kristo. Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu. Oh, tumabalozi, tumabalozi, oh, tumawakili, oh, tumawakili, tumawakili, oh, tumawakili. Oh, ni mimi na wewe tumabalozi wa Yesu. Oh, tumabalozi, oh, tumabalozi, oh, tumabalozi, oh, tumabalozi.
Sasa ni wakati wa kwenda kupeperusha vitambaa kwa Yesu, maana kila mmoja ashike kitambaa kwake ili tukapunge kwa Yesu. Haleluya! Luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. O, bendera yake Yesu sasa inapepea. O, bendera ya ushindi sasa inapepea. O, bendera yake Yesu sasa inapepea. O, sasa ina, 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 o, bendera ya
Beba, beba, beba magonjwa, beba, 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 beba magonjwa, beba. Twende, twende, twende kwa Yesu, twende, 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 twende kwa Yesu, twende. Ushindi, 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 ushindi.
Nimesongwa mambo mengi, nimelemewa, nimesongwa na magonjwa, nimesongwa na pesa, nimesongwa mambo mengi, nimelemewa, nimesongwa na magonjwa, nimesongwa na pesa, nimesongwa mambo mengi, nimelemewa, nimesongwa na magonjwa, nimesongwa na pesa, nimesongwa mambo mengi, nimelemewa.
Naenda kuchukua simu ya Lusungu. Shika hivi.
Tukimbilie wapi, ni wapendwa,
Kunisaidia na huduma yangu ingefikaje kama si wewe Bwana kunisaidia? Hawa watoto wangu wangekuwaje kama si wewe Bwana kunitetea? Nijalie Mungu nikujue wewe maishani mwangu, nikupendeze, niwezeshe Bwana katika huduma yangu, mimi peke yangu siwezi.
Mwambie Bwana asante.
Asante Mungu kwa wema wako, asante Baba kwa wokovu wako, asante Mungu kwa wema wako, asante Baba kwa wokovu wako, asante Mungu.
Asingekuwa Yesu tungekuwa matopeni bado, lakini kwa sababu Yesu ametuhurumia, ndiyo maana ametuokoa siku ya leo, tuko mahali hapa. Hakika Yesu alikufa kwa ajili yetu. Haleluya!
Ona mama yule, ona kijana yule, umemsaidia kumvusha pale. Alikosa chakula, alikosa mavazi. Mungu, ona ulimsaidia. Wema wako na fadhili zako, Mungu wangu. Hata mimi John Mizungu nimekuja kwako kukushukuru kwa wema ulionitendea toka kuzaliwa kwangu mpaka ujana wangu. Wema wako hakika umenizunguka. Mungu anapofanya jambo katika maisha yako, kumbuka kurudi kushukuru. Usifananishe na wakoma 10 waliponywa ukoma wao, mmoja wao tu alirudi kushukuru. Kumbuka kushukuru, mwambie Yesu asante, wala usisahau yale mema aliyotenda. Mshukuru kwa kila jambo, ikiwa kwenye furaha, ikiwa kwenye magumu, wewe shukuru tu.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kama unapitia katika wakati mgumu, hapo hapo ndipo Mungu anahitaji kusimama na kujibu. Maana Mungu hutumia vitu vinyonge kuwainua watu wake. Hata kama unapitia wakati wa njaa, yamkini unapitia wakati wa kukataliwa, ni wakati wa kumshukuru Mungu. Haleluya!
Mungu anapofanya jambo katika maisha yako, kumbuka kurudi kushukuru. Haleluya, haleluya. Mungu anapo Sijawahi kuwaza mimi, oh, sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi, oh, sijawahi fikiri ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka, ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Mwambie Bwana ni wakati wa kwenda viwango vya juu.
Wa kwenda viwango vya juu.
Lazima twende viwango vya juu.
Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu.
Sasa kwa Yesu.
Viwango vingine. Tunaenda viwango vingine. Waombaji viwango vingine. Viwango vya juu. Wahubiri viwango vingine. Viwango vingine. Wachungaji viwango vingine. Viwango vya juu. Hayo unayopitia yasikuvunje moyo. Hayo unayopitia ni wakati tu. Hayo unayopitia yasikuvunje moyo. Hayo unayopitia ni wakati tu. Maana kila jambo analopanga Mungu maishani mwako wewe lipo kusudi. Maana kila jambo analopanga Mungu maishani mwako wewe lipo kusudi. Maana upo wakati wa kulia, tena upo wakati
Upo wakati wa kufurahi,
maana upo wakati
unakuja wakati wa kuenjoy.
wa kupanda,
Mwambie Bwana naenda viwango vingine.
wa kuvuna. Maana upo wakati wa kulia, tena upo wakati wa kucheka,
Ninachokijua mimi ni wakati wa kwenda viwango vya juu.
wa kupanda,
Haijalishi kuna minyororo ya namna gani.
wa kuvuna. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu.
Huu ndio wakati
wa kwenda viwango vingine.
Huu ndio wakati
wa kwenda viwango vya juu. Waimbaji viwango vingine. Tunaenda viwango vingine. Waombaji viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Wachungaji viwango vingine. Tunaenda viwango vingine. Wahubiri viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu.
Tunakwenda viwango vingine. Kama unakuamini kwamba tunaenda viwango vingine, tuende namna hii.
Umasikini, ufukara, kudharauliwa, viwango vingine. Umasikini, ufukara, kudharauliwa. Leo tunatangaza, shetani sikia, achia watu wa Mungu viwango vingine. Roho za magonjwa, roho za mikosi, twende viwango vingine, viwango vingine.
Apewe sifa. Amen.
Atukuzwe Baba, Baba mbinguni, atukuzwe Baba, Baba mbinguni, atukuzwe Mungu, Mungu wa majeshi, atukuzwe Mungu, Mungu wa majeshi.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Atukuzwe Baba.
Goliati leo ameshindwa. Mungu wa Goliati leo ameshindwa.
Leo ameshinda.
Leo ameshindwa. Leo ameshindwa. Mungu kamtuma Daudi. Mungu kamtuma Daudi. Kwenda kampiga Goliati, jiwe moja akashindwa. Mungu wa Daudi, Mungu wa Daudi astahili kupewa sifa, astahili kupewa sifa. Bwana ameshinda, Mungu ameshinda, leo ameshinda, Yesu ameshinda.
Hebu tukuze Bwana. Tukuze Yesu, tukuze. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Mungu. Hebu mtukuze Bwana. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Leo ameshinda Yesu. Namna hiyo.
Farao kajifanya ni yeye, lakini alishindwa. Farao kamtishia Musa, Musa akamwambia sasa, niko hapa na Mungu wangu, Bwana wa majeshi. Leo Farao, hawa watu utawachia, wachie kwa jina la Yesu. Mungu amenituma.
Wachie. Baba amenituma leo.
Mungu amenituma.
Mungu amenituma.
Mungu wa Farao
Mungu wa Farao ameshindwa.
amekwisha shindwa.
Ameshindwa. Ameshindwa. Amekwisha shindwa. Wote piga vigelegele. Piga vigelegele kwa Yesu.
Tumtukuze
Twani tumtukuze Mungu.
Mungu wa
Twani tumtukuze Mungu.
majeshi, tumtukuze Mungu wa majeshi.
Mungu wa majeshi.
Endelea na majukumu mengine. Fumba macho niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ni majira ambayo e Bwana tunaenda kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba usikivu wa ndani, utupe neema na kibali. Roho Mtakatifu, kaseme nasi, kaseme na kila mmoja. Baraka zako zikaambatane nasi kupitia neno lako. Kaliachilie neno lako, maana umesema neno lako ni uzima, ni afya, ni uponyaji. Neno lako ni baraka. Neno lako linauisha kile kilichokufa katika ulimwengu wa roho. Baraka zako zikaambatane nasi, nami kalitumie kama chombo tu, unifunike kwa uvuli wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Kutoka fungu la kwanza mstari wa 8. Naomba mtu aliyefika haraka sana anisomee kwa sababu ya muda.
Basi
Basi akainuka
mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Nina mafua, mtanisamehe. Nina mafua lakini na kikohozi. Nilikuwa na maombi toka Ijumaa ndio akapandia yako. Tulikuwa na maombi hapa ya moto sana. Kwa hiyo akapandia hapo. Kwa mtanisamehe. Biblia inasema basi akainuka mfalme asiyemjua nani? Yusufu. Yusufu, Akamwambia akawaambia watu wake.
Akamwambia watu wake,
Sema watu wake. Sema tena. Sema tena.
Watu wake.
Hebu muulize jirani yako, wewe una watu wako? Muulize Mama Baraka. Muulize.
Muulize Ana, wewe una watu wako au hauna? Uko peke yako? Ehe.
Watu wa wana wa Israeli akawa angalieni
Sikiliza, akawaambia watu wake, watu wa wana wa Israeli. Hebu angalie, anawaambia watu, ilikuwa ni kikao hiki, sawa? Kikao kimekaliwa. Anawaambia, akawaambia watu wake, watu, hili neno ni pana sana. Watu
watu wake, angalieni
hivi unajua hata wachawi wana watu wao, si ndio? Kuzimu ina watu wao. Akawaambia watu wake, wamekaa kikao cha nini? Cha siri. Tazama watu hao, wana wa Israeli
wana wa Israeli ni wengi tena
ni wengi. Subiri kwanza, twende taratibu. Mwinjilisti ni mwalimu sana, ni mwalimu sana, huyu ni mwalimu. Sema amen. Akawaambia watu wake tena, tazama watu wa wana wa Israeli ni wengi. Sema wengi. Sema tena. Sema tena. Yaani hata ukiwa mmoja wewe ni wengi. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu majeshi yaliyoko upande wako ni mengi, adui anayaona. Usifikiri hayaoni, anayaona. Wachawi wanajua wewe una watu wengi kuliko hata yeye. Sema amen. Kuna majeshi makubwa, akasema hao watu ni wengi kuliko sisi.
si
Aha.
haya, na tuwatendee kwa
Haya, na tuwatendee kwa nini? Kwa akili. Sema akili. Hebu muulize, wewe una akili? Unazo? Zinakutosha? Unajua kuna mambo yanatakiwa kuyatenda kwa nini? Kwa akili. Kwa nini? Sio kwa nguvu kwanza. Inaanza nini? Akili. Mipango. Wameandaa mipango kwa nini? Kwa akili. Unajua hata wachawi wanatumia akili jamani. Ili wakufunge maisha yako anaanza kutumia nini? Unajua huyu mtu huyu anajivunia nini? Tuliangalia hapa Ijumaa, jinsi wanavyoharibu maisha ya mtu kiroho, wanavyomdhoofisha mtu. Hata kama ulikuwa muombaji pale nyumbani, sawa unaonekana wewe ndio adui wa kwanza. Yaani wewe muombaji ndio adui wa kwanza katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Wewe ndio wa kwanza kushambuliwa katika ulimwengu wa roho kuliko kitu kingine. Hata kama umepanga watu 100 kwenye nyumba, lakini wewe unayeomba, wewe ndio adui mkubwa. Watakaa vikao kwa siri, wanasema tumtendee kwa akili. Kwa nini? Maana yake ni wakutendee ukiwa wewe hujui kile walichokutendea. Maana yake wakutendee kwa siri. Sema leo kwa jina la Yesu, kila aliyenitendea kwa akili, iwe kwenye giza, iwe usiku, iwe mchana, iwe ni wachawi, iwe wamefunga maisha yangu katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, na mimi ninaenda kuwatendea kwa akili ya Bwana Mungu wangu. Sema amen. Daudi akasema, wewe Goliati unalijia kwa nini? Tutaenda kuisoma. Hebu malizia pale.
Biblia ikasema sije wakaongezeka
Biblia inasema wasije wakafanyaje? Wamewaona wewe ni wengi, nyie ni wengi, mna biashara kubwa, wamekuona una mashamba makubwa, wamekuona unavuna sana, wanasema wamekaa vikao, tuwatendee kwa nini? Leo tunabadilisha vikao vyao kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha vikao vyao kwa jina la Yesu. Kila vikao vya siri vinaanguka. Sema amen. Sema amen. Waliokutendea kwa nini? Kwa akili. Kwa nini wanaongezeka? Kwa nini anazaa sana? Si watu wamefunga uzazi eti? Kwa nini ana watoto 10? Haiwezekani. Tuwaue wote. Tuwaue. Juzi tulikuwa tunasikia ushuhuda wa baba mmoja alikuwa mchawi kuzimu. Daraja si la ngapi? Kuzimu. Anasema amefundishwa uchawi bado yuko darasa la 4. Darasa la ngapi? Darasa la 4, mtoto mdogo kama huyo Alex wangu ni mchawi. Babu yake anamchukua, wanaenda kuanga, wanaruka naye, anamfundisha, anamwambia mwanangu, tunakuandaa na wewe kuchukua mikoba yangu, sawa Utabeba mikoba yangu, tunakuandaa. Imefika wakati sasa akawa anapewa mafunzo kama field. Unafahamu field? Kama tu mtumishi wa Mungu, hata utasoma umekaa. Sikiliza. Akawa anapelekwa field ya kichawi. Sema field. Sema field. Unajua field wewe? Yaani mafunzo kwa nini? Kwa vitendo. Akaambiwa hivi, chukua hii dawa, utakuwa unapuliza hivi. Ukipuliza kama mtoto fulani darasani ana akili nyingi, unachukua majina yake, unatamka maneno haya, unafunga, unaufunga ufahamu wake, afu baadaye hata faulu. Hata kama alikuwa na akili namna gani, unashangaa mtoto alikuwa wa kwanza, darasa la kwanza, la pili, la tatu, afu anaanza kudrop siku hadi siku, anarudi nyuma.
Maana yake nini? Anasema tulikuwa tunawachezea watoto wenye akili ili wasifanikiwe. Anasema tunajua hatima ya mtu. Ulikuwa na uwezo wa kukalkulate hatima ya mtu ukaiangalia kupitia nyota yake. Unajua kabisa huyu hata akisoma ataenda atakuwa nani baada ya miaka fulani. Huyu akifanya hivi atakuwa mtu fulani. Huyu atakuwa mchungaji, huyu atakuwa mwinjilisti, huyu atakuwa mwalimu, huyu atakuwa mfanyabiashara mkubwa, huyu atakuwa dokta. Sasa akatoa ushuhuda, anasema hivi, aliharibu watoto wa darasani. Wakati mwingine zile akili zinaharibiwa tu, hawazipeleki popote. Au anaiba ile akili anapelekewa mtu mwingine. Kuna watu wanaenda kutafuta akili kwa waganga. Akili tumetengeneza vichaa wengi. Kuna baba mmoja alikuwa anafanya biashara mkubwa, ana makampuni, akawa ameplani kutengeneza barabara itoke kule mjini iende mpaka kijijini. Akatangaza kabisa, tunatengeneza barabara kutoka mjini kwenda wapi? Wakasema, wakakaa kikao wachawi, wakasema haiwezekani. Yaani watengeneze huyu tu jamaa huyu anajidaia hela zake, atengeneze barabara itoke mjini kuja wapi? Kijijini. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Ulimwengu wa roho huo ndio unasema, sawa eh? Haiwezekani. Anasema alitumwa. Hapo sasa ameshakuwa mtu mzima. Akatumwa akaambiwa nenda ukamfunge kwanza, umtupie magonjwa. Anasema hivi, alimtaja na kumtaja. Anasema hapo tunavyomtaja wanamfahamu, yuko maeneo fulani, maeneo alikufa. Mimi ndio nilitumwa kumloga. Akachukua nyayo zake. Sikiliza, nyayo. Wewe unatembea hivi, wewe unatembea unafikiri uko salama, sawa eh? Jamaa yuko nyuma anakufuatilia. Unaona tu mtu anakuja nyuma yako, mnatembea. Yeye anabaki nyuma nyuma anajichelewesha, kumbe anatafuta nyayo zako. Ili asipate nyayo, ulikanyaga tu katoa, yeye anachukua. Anasema alichukua nyayo zake. Alafu yule jamaa alikuwa anapenda kukojoa kojoa ovyo. Anasema alikuwa akishuka kwenye gari anakojoa popote. Kwa anasema wakagundua alipokojoa, wakasema walimtuma, wakasema ukipata tu hata mikojo yake tumemaliza. Akachukua nyayo zake, alafu akawa anafuatilia mikojo yake. Kuna watu wamepewa wasimamizi kazi kabisa, unapewa na hela. Ukipata mate yake au mikojo yake au nywele zake, chochote kinachotoka kwenye mwili wake, tayari tumemaliza. Wewe unatembea huko salama, kumbe kuna mtu anakufuatilia na kuwinda. Biblia inasema kitabu cha Petro wa kwanza ile sura 5:8, anasema shetani kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Maana yake shetani ni hao wachawi, hao ndio maajenti wao, wanazunguka zunguka kumtafuta mtu. Nani tutakapompata tutampatia wapi? Iwe kwenye kahawa, kwenye kijiwe, kwenye biashara, shambani, kila kona wapo. Yaani wengine hawana kazi nyingine ni kufuatilia maisha ya nani
Watu.
kabisa. Mtu analima, anavuna, yeye kazi yake ni kufuatilia maisha ya mtu. Akivuna akauza hela, anaenda kununua uchawi, aongeze uchawi ili aweze kupata kipato zaidi au kibali zaidi, elimu zaidi ya kufunga maisha ya nani? Ya mtu, au vifaa. Na vifaa vinauzwa hela nyingi, mabilioni ya hela, mamilioni ya hela. Anakwambia hivi, hakuna tajiri kama mchawi. Mchawi ni tajiri mkubwa, lakini hakuna maskini kama nani? Kama mchawi tena.
Mchawi.
Yaani mchawi ni maskini wa kwanza na ni tajiri wa kwanza. Katika ulimwengu wa roho ni tajiri, ila ulimwengu wa mwili ni nini? Maskini wa kutupa. Unaweza kumuona analala kwenye nyumba inasema niue nisiue au nikuangukie leo, lakini ulimwengu wa roho ni tajiri. Analimisha misukule, inalima mashamba yake, sawa eh? Misukule inaenda kulima mashamba yake, anauza hadi misukule. Misukule unajua ni nini? Misukule ni nini? Wewe baba, kama unapiga kazi vizuri, ni dili. Sema ni dili. Ila ukiwa na Yesu sio dili. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ukiwa na Yesu hawakuwezi. Mwizo mama mmoja kule Kigoma. Nimefika hivi, mtoto wake alikuwa na shida, akanipeleka akasema, mama naye yuko hoi nyumbani, miguu inauma. Tukaenda pale. Unaona ile clip eh? Yule mama alikuwa amechukuliwa msukule. Mapepo yakalipuka wakati namuombea. Yanasema tumeshachukua maisha yake, tumechukua kivuli chake na nyota yake na nafsi yake, tumechukua nyayo zake, tumemfunga kijijini porini. Ndio tumempeleka, yuko huko. Aha, mlipelekaje? Tulichukua nyota zake, nani, miguu yake, nyayo zake tukapeleka. Huyu mama anafanya kazi sana, tulimpenda. Tulifanyaje? Alikuwa mchapakazi. Walienda kule maeneo ya nani, Kigoma, maeneo maporini porini kule. Wameenda kuchukua mashamba, kukodi mashamba ya kulima. Ile wanalima, ile mama kule anapiga kazi kweli. Yule mama kule ni mchawi, yupo mama mchawi mmoja kiboko. Anajiita kiboko, ila kwa Yesu amedrop. Sema amen.
Amina.
Akasema ana misukule mingi ameshachukua imo ndani. Mingi. Na huyu mama alikuwa anamchukua. Mama ameteseka kwa waganga miezi miwili, amekaa kwa mganga miezi miwili.
Anahangaika usiku na mchana. Ilifika kipindi hata kujisaidia wanambeba, wanampeleka chooni, anajisaidia amelala. Yeye hata kumkalisha uwezi, amelala hivi, anajisaidia kwenye choo. Hayo ni mateso namna gani? Fika pale kuta mama yuko hali mbaya, miguu inauma, anasema kuna kitu kama mwiba kinachoma chini ya mguu. Yaani hana amani maisha yote. Ameenda kwa nabii, alikaa kwa mganga miezi miwili ikashindikana. Akaenda kwa nabii akapewa chumvi, zingine akaogea makaburini. Nabii anampa chumvi, akaogea wapi? Makaburini ndo kuna upako. Chumvi. Zingine awe anakunywa, zingine anaweka ndani, zingine analalia, zingine anakanyagia kila mchana masaa mawili, sio dakika 60 eti. Dakika 60 anakanyagia. Yaani anaweka chumvi pale anakanyaga, anakaa dakika 60. Unajua ni adhabu mambo mengine. Saa nzima umekanyaga tu chumvi, umepewa masharti na nabii, alafu ni mtumishi wa Mungu. Kumbe umepewa mchawi. Ile chumvi ya kuungia mboga. Nyingine kamwage chini ya kitanda, nyingine utoe kwenye mcheko. Sasa wewe si uchawi mtupu. Unatembea na hirizi. Acha kutembea na hirizi, tembea na Yesu. Sema amen. Tembea na Yesu, sema amen. Unakalia kutembea na machupa ya mafuta ya maji. Mafuta, maji, chumvi, vitambaa, stika. Jana nilikuwa kuna post nilituma, uliona? Suguye anawatangazia, Suguye anawatangazia kanisani. Jumapili ijayo itakuwa ibada ya vitambaa vya upako. Uje uchukue uone, upokee miujiza. Muujiza wa vitambaa vya nini? Vya upako. Usikose. Bila kukosa. Na watu wajinga wajinga wana akili zimeparalyze, wanaendea vitambaa. Tena wanaandaa hela 10,000 kila kitambaa. Unatembea na kitambaa cha nabii ndio cha upako, ndio ulinzi wako. Sisi tunalindwa na damu ya Yesu, sio kitambaa. Sema amen. Sema amen. Mtafuatilia YouTube. Na nimeanza kupandisha. Jana nimepandisha tu kama matangazo. Nikaonyesha jinsi Mungu alivyonifunulia yote. Sasa kuna ushuhuda ambao ulikuwa Davista Media, unakumbuka? Davista alipokujaga. Na upandisha YouTube kuanzia leo utapata sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 10 na ngapi? 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone yale Mungu alionionyesha juu ya habari ya vitu hivi. Manabii hao wa kuzimu. Na hao mashehe ndio wanatengeneza hivyo vitu, wanatengeneza afu wanawauzia. Hadi mashehe wengine wameanza kulalamika sasa hivi, maana hadi Waislamu wengi wameishia kwa manabii. Eti Waislamu na kanzu zao na wanawake na majuba yao wameongozana kwa Mwamposa kila siku ya ibada. Utamsikiliza Shafi, uangalie ile clip nimeweka pale. Wanaongozana kwenye ibada, wanaenda kwa Mwamposa. Hivyo wana akili. Haya mafuta unaweza kuyatengeneza mwenyewe, na kweli ni mafuta ya kichawi. Yanasomewa na visomo vya Kiarabu, dua za Qur'an. Yanasomewa, yanachanganywa na michanganyiko 72 na matakataka, mafuta ya maiti humo ndani, kuna mvundo wa mafuta ya kila aina, mafuta ya miski, mafuta ya nini nini, takataka za kila aina. Afu unapeleka tumbo lako, naenda kuchukua upako. Una akili kweli? Baada ya kumtafuta Roho Mtakatifu unatafuta mafuta. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni zaidi ya mafuta. Sema amen. Hahitaji maji wala chumvi. Nishawahi kusema kitu chochote unaweza kukiombea kikapokea upako kwa kusudi la Mungu kwa wakati wa Bwana. Sio binti huyu hapa. Siku ile silifunuliwa wakati nakuombea. Sikuwa nasumbuliwa na tumbo, sema ukweli. Sikuwa nasumbuliwa na tumbo. Sikutesa kwa muda mrefu mpaka nikajaa. Nikasikia sauti inaniambia muombee. Mwambie achukue maji aweke, mwekee mkono, aweke mkono, aombe. Mimi mwenyewe nilishawahi kupona madonda tumbo. Ni ushuhuda mzito, fuatilie kule. Kwa njia ya maji, lakini maji safi yasiyochanganywa na vitu vyovyote. Na kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu akisema fanya hiki, kweli kinapokea nguvu. Sasa shida sio maji, shida sio chumvi, shida sio mafuta. Shida ni nguvu iliyoko ndani ya vile vitu.
Amina.
Imetoka wapi? Halo? Halo? Nilikamwombea. Nilikuwa tayari niliomba, nilikuwa hapa nyuma. Nilikuwa nimetoka, nikawa niko hapa nyuma naangalia angalia mazingira. Nikakuombea, tulikuwa niko hapa nyuma. Nikakwambia chukua maji. Si nilikwambia? Yaweke kwenye nini? Kwenye glass au kikombe. Alafu chukua mkono weka juu ya yale maji. Si ndio? Tunaomba tubadilishe kuwa damu ya Yesu kwa imani. Alafu unywe tu kidogo. Si ulikunywa? Baada ya pale likaanza kupungua ukata mpaka leo. Sasa usimpige Yesu makofi. Mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mwongozo wa nini? Roho Mtakatifu amesema. Sio umeelewa vizuri? Unachukua maji unaanza kuwagawia watu, unawauzia. Maana hii ni biashara. Ndio hii Yesu aliyosema kwamba nyumba ya baba yangu imefanyika kuwa pango la nini? La wanyang'anyi. Watu wanafanya biashara kanisani. Yesu akafika akabinua binua yale manini?
Walikuwa wanauza njiwa, mbuzi, kondoo, wanauza wengine unga, akabinua binua, akasema haiwezekani nyumba ya baba yangu imefanyika kuwa pango la wanyang'anyi. Maana ni nyumba ya sala. Sema amen.
Amen.
Hatuwezi kuchukua maji tukayapaki. Si wenyewe tunaweza, kama ni wizi huu eti tunaweza. Tukatengeneza tu, hata nikawa nanunua tu katoni za maji na naagiza pale mjini zikapangwa hapo. Ukija tu kwenye ibada unachukua maji bukubuku. Sawa?
Unatupa tu mimi na
Wakawa wanatembeza maji ya upako. Alafu baadaye tunatengeneza stika ya mchungaji Majaliwa tunaiweka pale. Kama Elijah Meshani. Allah. Napendaga sana shemeji hapa, napendaga Allah. Sema amen. Sema amen. Unajua, eti hivi kila tatizo linaondoka kwa maji na mafuta. Kila anayepokea muujiza. Nilikuja sasa, sikiliza. Si huyu hapa. Unakumbuka siku ile ulipokuwa unashuhudia huko hapa chini? Unakumbuka? Uliona Lucifer alikuwa anafanya nini? Watu walikuwa wanakuja kuchukua sukona hapa. Alikuwa anafanya anawapa nini? Rudia tena. Mikojo ya nani? Ya Lucifer. Binti huyu hapa alioneshwa. Sio alioneshwa live, alikuwa kuzimu. Si huyu hapa, ulikuwa unafuatilia mtandaoni? Ndio huyu hapa. Alikuwa kuzimu akamuona Lucifer. Yeye mwenyewe ndio malkia amekaa kwenye kiti. Na amepewa si mkono hapa. Alipewa kitu kilikuwa hadi kikamuunguza, si hapa? Kilimuunguza. Alikuwa anawapiga watu chapa kuzimu. Chapa ya Freemason. Wale wanaenda kutafuta mali na utajiri. Anawapiga chapa pa. Muona sio hapo? Unaona? Anapita mtu anasema watu wanakuja kutafuta magari, wanakuja kutafuta, wanaambiwa tu wewe una shida. Chukua tu hiki kitakusaidia, fanya hiki, fanya hiki. Watu wanakuja kutafuta maji ya upako. Hadi Mwamposa alisema tena amekuja huku kuchukua, alikuwa na kongamano la kukanyaga si mafuta ya upako si nini, Jumapili iliyopita. Akasema tena ametoka hapa kuchukua nguvu kwa ajili ya miujiza ya Jumapili. Ana operation kukomboa familia sijui. Na itafanyika madhabahuni. Mara nyingi zile operation kukomboa familia huwa zinafanyika madhabahuni. Anaziendesha madhabahuni kama ni siku ya ibada. Ikiwa sio siku ya ibada, anaziendesha kwa njia ya TV, amekaa chumbani. Unaelewa eh? Na manabii wengi tena, ngoja nikuangalizie. Nitafungua pale data, tutaangalia, nitakudownloadia manabii wengi. Alisema wengi amewaona kuzimu. Wengi. Anasema nikiona picha zao nawajua kabisa, huyu huyu huyu, tena hadi wa Tanzania. Na sio huyo tu. Juzi juzi amekamata kijana mmoja pale Dar es Salaam kwa Robert. Akatoa sio, akasema kuzimu kabisa, na wanatoa na zaka hao manabii wa kuzimu. Tena Mwamposa akamtaja. Akasema Mwamposa huwa analeta zaka kuzimu, zile sadaka mlizotoa za maji wananunua, za kujikomboa, sijui nini, za kukanyaga, za kujimaliza, zote anakusanya, wanakata fungu la 10, anapeleka kuzimu. Ndio zile hela kuzimu kwa uaminifu wewe ndio anaongezewa nguvu zaidi. Na sadaka zingine watu wanaunganishwa, kwa sababu unapokanyaga ile madhabahu tayari umepigwa chapa ya nini? Ya kuzimu. Unapokunywa ile mafuta tayari umepigwa nini? Chapa ya kuzimu. 666 mpaka uombewe. Nimeombea watu wengi wanatapika. Watu wanatapika, watu waisha kufa kiroho. Ukiwa unatumia vile vitu kwa sababu havina nguvu ya Mungu, vina roho za kuzimu, vimevuviwa, vimenenewa maneno machafu. Alionyesha vitu vingi, wigi, manini, ma lipstick, ma lip shine, yote ya kuzimu. Akapeleka mpaka kwenye chumba. Si Lucifer alikupeleka? Tena nimekushika mkono. Ulikuwa vijana wanasema demu wake eti. Misemo ya vijana. Anasema demu wangu eti. Ndio jina demu nyie vijana nyie. Demu si bahari jamani, si ziwa. Nini? Mto, bwawa. Sasa wewe unasema bwawa langu, kwa unatembea na bwawa lako. Alimpeleka mpaka kuzimu, akamuonesha tena, akamnunulia na cheni tena kwa upendo eti. Alikuja na tulikuja tukaichoma pale. Cheni nzuri, ilikuwa nyekundu, akaiombea ikabadilika ikawa nyeusi, si ndio? Akakuonesha kwenye chumba kikubwa kina kila kitu, malipstiki, mawigi, na mawigi mengine ni nywele za watu wapendwa, walishakufa wananyolewa. Alafu ngoja nikwambie, India kuna dini moja inaitwa sijui Shinto sijui nini, dini moja ipo India. Wale watu sikiliza, ndio mtaji wao, ndio biashara yao, wanafuga nywele wale Wahindi, ile dini ile, yaani kama kanisa hili hapa tunafuga nywele, nywele hakikisha zimekuwa, ndio mtaji wetu. Zikishakuwa kabisa, kuna siku tunafanya ibada ya kunyoa nywele. Kunyoa nini? Kwa sehemu moja za washirika, kama mko 1000 zinakusanywa, wanazifanyia ibada, wanaziombea, wanaziweka wakfu kwa Mungu wao. Mungu wao ni nani? Si kuzimu, kwa sababu hawamwabudu Yesu Kristo. Wanaziweka wakfu, wakishamaliza Zile nywele zinachukuliwa zinapelekwa kiwandani, wanazimodify. Zikipita kiwandani hutajua kama ni ya kwako.
Mm.
Inapigwa kama ni rangi, ndio hizi mnaona meshi za rangi fulani, mawigi ya rangi fulani, mabambucha, sio manini. Japo zingine ni makatani, tunaachana nayo katani. Tunarudi hapa. Zile nywele zikishaingia kwenye kiwanda, wanazipackage kwenye mifuko vizuri kabisa. Alafu wanauza kwa ile dini, ile dhehebu, mlango wa mapato, chanzo cha mapato yao ni nini? Ni nini? Wanaingiza mamilioni ya pesa, huduma inaendelea. Unaacha tena zinakuwa sawa, usikate. Na mzungu au watu wale wamepewa neema, nywele zao ni dakika 2 ziko hapo, si ndio?
Mm.
Mtoto mdogo tu akizaliwa leo nywele ni kama za kwako. Wewe unafuga miezi 6.
Miaka.
Miaka hata 3 huko unafuga nywele.
Mm. Muli
Yeye amezaliwa tu leo hapa ziko. Wamepata neema. Sasa na wewe Mungu amekupa nywele hizo hizo ni fupi kama mimi, kaa nazo hizo hizo. Kama nywele zako ni fupi kama mkia wa mbuzi, komaa nazo.
Hizo hizo.
Zinatosha, si ndio Mungu amekupa? Si mke wangu huyo hapa anaelewa.
Muli
Alikuwa anavaa mawigi, alimtesa mpaka kichwa kilikuwa kinauma, macho nini. Nikamwambia acha hivi vitu ni vya kuzimu.
Mm.
Sikiliza, kwanza nywele sio tu kwa sababu amenyoa mtu akauza vikavuviwa roho. Ila unapochukua nywele yoyote bandia au kitu chochote bandia, maana yake nini? Umekosoa uumbaji wa nani?
Wa Mungu.
Ukaweka tu kwenye kichwa pa, tayari umekosoa uumbaji wa nani? Hata kama kijavuviwa roho yoyote. Nisikilize. Ndio ile Kutoka 20 nasema usijifanyie kitu chochote chenye mfano wa kitu kilichoko wapi? Duniani wala juu wapi? Unaelewa maana ya chochote? Sema chochote. Rudia tena. Sema tena. Kwa hiyo kucha sio chochote.
Chochote. Chochote.
Nywele,
Chochote.
jicho bandia, sikio bandia, chochote.
Chochote. Chochote. Hata shedo.
Sasa shedo ni ya Mungu.
Mm.
Hayo mashedo mawanja yote ni ya shetani na aliandaa ni shetani.
Mm.
Na lengo nini? Watu wajilembe kupitiliza, wafanane na jini. Unakuwa kama pepo. Pepo nikikuangalia nasema hey,
Amina.
wewe ni mwenzangu.
Eh.
Sikiliza, unajua wewe nikwambie kuna kitengo cha vipodozi kuzimu.
Mm.
Na hicho kitengo kina pepo moja linaitwa pepo la ashki. Sema ashki.
Aski.
Hilo jini kazi yake ni kupandisha hisia kwa wanawake. Sikiliza, kupandikiza tamaa kwa wanawake ili wajirembe vizuri sana, wawe kama pepo. Yaani mwanamke kijana akikuona yeye mwenyewe anasema eh.
Mm.
Yaani ukipita sehemu nzi zinakufuata, sawa eh?
Mm.
Kila unapokanyaga vijana wajinga wajinga wasio na akili, hawana hata Yesu, wanakufuata nyuma. Miruzi kila kona, shu shu shu, utafikiri unafukuzwa ni mbwa. Shu shu. Utafikiri mbwa koko. Sasa wewe unapita mke wa mtu, shu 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 mitaani, shu shu shu. Kuna nini? Wameona nini mpaka hizo shu shu? Ila ukiwa umevaa vizuri, hata kama sura ni nzuri, hawakufuati. Unajua kuna mavazi ukiyavaa na ukatokelezea sura yako yenyewe jinsi ilivyo, hata kama ni mweupe mzuri umependeza, hawa wanajua kabisa huyu anajiheshimu.
Hauta hauta.
Sema amen.
Mm.
Sema amen. Lakini umepita pale kalio liko hivi, mara sijui mshono wa nguva.
Mm.
Unajua mshono wa nguva wewe?
Siujui mimi.
Unajua mshono wa nguva?
Hamna.
Nguva hujaona kule? Wapo? Nguva ni samaki mtu. Samaki mtu ni majini, huku amekatwa huku kichwa ni mtu, amelembwa vizuri, yaani akiwa ukimuona hivi ni mwanamke kweli amependeza, lakini huku chini nini?
Mm.
Ni samaki. Ni wale ni majini. Sasa ile mishono wanaitoa kule kuzimu. Hata kwenye masherehe ya sasa hivi watu wanavaa shera. Shera utafikiri ni pepo. Yaani ukimuona mtu amevaa yaani shera mwanamke anatokea, nimeoa, nimeolewa. Ni jini, serious. Wewe unakuta shera imekatwa huku. Mgongo wote uko wazi. Kuanzia hapo pote imefika. Yaani maziwa ndio yameziwia shera isianguke.
Mm.
Afu inakuja huku, afu huku ina mshono wa nguvu, iko hivi.
Mm.
Pepo likikuangalia kuzimu nasema safi.
Mm.
Baada ya miezi miwili ndoa imekufa. Unafikiri ndoa itadumu hiyo?
Hamna.
Ni ndoa ya kijini hiyo. Vaa shera nzuri, shera ipendeze. Kwani ukivaa shera kwani hujaolewa?
Umeolewa.
Eh? Ili mtu akikuangalia anasema hivi kweli huyu ni mwanamke. Ukiinama kusali. Unajua iko hivi, ikifika wakati hata ikiwezekana piga kitambaa, kwani kuna shida gani?
Hamna.
Piga kitambaa au vae nani? Kwani hijabu? Unafikiri wewe nikwambie Waislamu wanavaa vizuri sana.
Sana.
Ila hawana Mungu. Narudia tena, Waislamu wanavaa vizuri sana. Na yale ndio mavazi ambayo Mungu aliyakusudia. Watu wavae vizuri kwa vile wajistiri. Si Biblia imesema Timotheo wa pili 3 inasema mwanamke anajistiri kwa mavazi nini? Ajipambe kwa mavazi ya kujistiri na utakatifu na utauwa, si kwa kusuka nywele, si kwa mapambo ya dhahabu, si kwa nini, ila bali ajistiri kwa mapambo ya nini? Ya utauwa, utakatifu, mapambo ya kujistiri, nguo za mavazi mazuri. Hata kama umesuka nywele ila umefunga zako kitambaa, una shida gani? Au kusuka nywele ndo kupendeza? Mtu anasuka nywele, si huyu hapa alikuja amesuka, si ulikuja amesuka tena na bosi alikusuka. Sasa hivi sio bosi wako tena. Sema amen.
Amen.
Ndoa tuliivunja siku ile. Sema amen.
Amen.
Alikuwa amekusukaje? Sema ukweli. Kuzimu kuna misuko ya kuzimu. Sasa hivi kuna mishono ya kuzimu, misuko ya kuzimu, mapambo ya kuzimu. Yaani misuko mingi unayoiona sasa hivi inatengenezwa, sijui twende kilioni, kilio cha nani? Eti mama, eti twende kilioni. Unasuka twende kilioni. Kilio cha nani? Na wewe huendi kilioni, unasukaje hivyo?
Si ndio hapo Jafi.
Au kuna kilio cha mume wako au mtoto wako? Maana yake unajitabiria kilio eti. Kama msuko unaitwa twende kilioni, nyumbani kwenu amefiwa nani? Tuseme ule uhalisia mtumishi wa Mungu eti. Twende wapi? Aya, ulipomaliza kusuka ulienda? Au unafanya maandalizi ya kilio? Akitokea kafa mtu, walikusukaje? Unasema alikuwa na mikono mingi, kwa sababu alikuwa ni joka na mapembe, baadaye akikusuka anabadilika anakuwa na mikono mingi, si ndio? Akakusukasuka vizuri. Alikusukaje vile? Ile alama nataka tu ni ushuhuda, tutawasaidia watu. Ehe. Tukutolea mfano mbaya, ni mzuri kabisa. Wewe tena umependeza, umeng'aa, umenenepa, safi kabisa. Sema amen. Alikusukaje siku ile ulikuja umesuka? Alimsuka kama pembe tatu. Na pembe tatu ni ishara ya jicho la Horus, Freemason, pembe tatu. Kuna alama hapa ningekuonesha, ziko hapa. Ziko kwenye simu tu ile. Alama hizi hapa tatu. Ukiona tu pembe tatu hivi. Na kale kanguo ambako alikupa zawadi, kalikuwa na kenyewe kana pembe tatu huku mgongoni, si ndio? Mtu ananunua kanguo nyuma huku mgongoni kana pembe tatu pa pa kamechorwa hivi. Unavaa, sijui mnaita shimizi, sijui nini. Unavaa. Kumbe wewe hujui kametengenezwa na nani. Kuna waabudu shetani wana viwanda. Waabudu shetani, Freemason. Yaani mfano mimi nimejiunga wapi? Freemason. Sasa kule kuzimu wananipa agenda, wananipa na pesa nyingi. Nifungue viwanda, nitengeneze viwanda duniani.